Yo, mambo vipi Bongo Tanzania, it's another beautiful day. Tunakutana tena na tunaenjoy vizuri kabisa kupitia show kali. Usiache kusubscribe, lakini pia kumbuka kucomment na kulike kurasa zetu za Facebook pamoja na Instagram. Mimi naitwa Clever T, the modern presenter. Zeni pia kama nina story ambazo nimekuandalia kwa siku hii hapa leo, ikiwa pia na story kutoka kwake mwanadada Lady Jaydee ambaye amefunguka mengi kuhusiana na game la muziki kwa upande wa watoto wa kike na changamoto ambazo amekuwa wakikutana nazo. Lady Jaydee ameandika kwenye ukurasa wake wa Twitter kwamba poleni sana wasanii wa kike kwa yote mnayoyapitia, mnayoweza na msoweza kuiongelea. Nasema tena poleni sana, sio rahisi kama inavyodhaniwa au kuonekana. Mngekuwa wawazi labda ingewasaidia. Mimi huwa naropoka tu, liwalo na liwe. Love toka kwa dada mkuu. Hayo ni maneno ambayo pia aliandika Lady Jaydee kupitia ukurasa wake wa Twitter. Moja kati ya story pia ambayo tumekuwa nayo kwa siku hii hapa leo. Tukiachana pia na story kutoka kwake mwanadada Lady Jaydee, tuna story pia kutoka kwa mkali mwingine, namzungumzia Grace Matata. Mwimbaji Grace Matata amefunguka kuhusiana na ukimya wake kwenye muziki wa Bongo Flava na kusema alijipa nafasi ya kutafuta timu nzuri ya kufanya nayo kazi ambayo anaamini kwa sasa itamsaidia zaidi ya kufanya poa kwenye muziki, lakini pia alikuwa anaendelea na shughuli nyingine kama kuandaa events na kuzifanya kwa kipindi chote huku akiendelea na malezi, maana yeye pia ni mama wa nyumbani. Apart of that, pia tuna story kutoka kwa msanii Nandy ambaye anafanya vizuri kwenye game la Bongo Flava kutoka kwetu Bongo Tanzania, lakini pia Nandy ni msanii ambaye amekuja hivi karibuni na kuweza kuliteka game na kupata mashabiki wengi kinoma noma. Sasa Nandy kazungumza kuhusiana na issue ya Vanessa Mdee kuweza kupiga chini na kuachana kabisa na mziki wa Bongo Flava. Pia Nandy amezungumza mambo kibao akisisitiza kwamba yeye hajaona kama ni poa kwa Vanessa Mdee kuachana na muziki, ambapo yeye anasema anatamani sana kuona akiendelea na muziki, kwani ni mmoja wa watu aliokuwa akiwaangalia kabla hajaingia kwenye muziki. E bwana, noma sana, asante kwa kutupa time yako ndani ya WinWin Online TV. Umepata kuzifahamu story kali kutoka kwetu Bongo Tanzania, lakini pia nikukumbushe hata kesho tuna mengi kibao ambapo pia tunakuaga tunakuandalia siku zote. Mimi naitwa Clever T, the modern presenter. Nikukumbushe kuendelea kulike, comment na kusubscribe kupitia YouTube channel ya kwetu. Sisi tunajulikana kwa jina la WinWin.